Ndugu zangu, leo tunafikia hitimisho la matayarisho ya kiroho kwa ajili ya sherehe ya somo wa parokia yetu Takatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Kuna mambo mazuri sana tumefundishwa aliyoyaenzi yakamsaidia kupata kifo chema. Sema ukweli, maisha yetu hapa duniani yanatakiwa kuwa ya kuhangaikia kifo chema. Ndio maana kilele cha novena yetu leo tunaalikwa kumwomba Mungu atujalie neema ya kifo chema. Sasa kifo chema ni kitu gani? Au ni kifo cha namna gani? Kifo chema ni kifo cha kufa tukiwa katika hali ya neema ya utakaso. Kufa katika hali ya muungano na Bwana Yesu. Hicho ndicho kinaitwa kifo chema. Kifo kingine hata kama hakina maumivu yoyote, kwa mfano siku hizi kuna watu ambao wanasema wanawahurumia wagonjwa au wazee, au kuwaona kwamba hawana faida, basi nawapeleka wazazi wao wazee kwa daktari, wanawachoma sindano ya kufa bila maumivu yoyote, euthanasia. Sasa hicho sio kifo chema. Hata kama unakata roho bila kuumia, bila kuhangaika, hicho sio kifo chema kwa chenyewe tu. Labda kama mtu anakufa bila mahangaiko ya kiroho, ya kubabaika, ya kutishwa na mauti ambayo sasa anaiona inakuja hii mauti, anaogopa kukimbia, hawezi, afanyeje sasa? Anahangaika sana, anakufa, amepambana kweli kukataa kufa, lakini bado lazima afe tu. Ni kama mtu anaogopa kukabiliana na Mungu, kusimama katika hukumu ya haki ya Mungu kwa sababu ya makosa yake, huyu amekufa vibaya, ameikosa neema ya kifo chema. Lakini maumivu wakati wa kufa hayawezi kwa wenyewe kusema kwamba ni kifo sio chema hicho, kwa sababu kwa mfano huyu mtakatifu tunayemwenzi leo kumfanyia novena alikufa katika mateso makali sana ya ugonjwa ambao wakati huo ulikuwa hautibiki, TB. Unakohoa mpaka unatapika damu, mwili wote una baridi ya kupindukia, natetemeka, unakohoa na hakuna dawa yoyote mpaka kukata roho. Na bado tunaambiwa kwamba na ndivyo ilivyo, Theresia Mtoto Yesu alipata neema ya kifo chema kwa sababu hakuogopa kusimama mbele ya hakimu mwenye haki Yesu Kristo. Na kwa nini hakuogopa? Hakuogopa kwa sababu alikuwa ameunganika naye tayari. Unamwogopaje yule ambaye tayari unaye kama rafiki, kama faraja? Inapofika sasa kumuona bila chenga, unaogopa nini? Badala yake sasa unafurahi zaidi, ufunguliwe pazia, yule unayempenda uweze kumuona kwa usahihi zaidi bila chenga.
Ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Ameshikamana na Yesu hivi kwamba hata katika maumivu hayo anasema nateseka na Bwana. Anasema pamoja na Mtakatifu Paulo kwamba katika mateso haya nayatimiliza mateso ya Bwana wangu Yesu Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa. Wakolosai 1:24, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, atulipie adhabu za dhambi zetu. Sasa na mimi nashiriki haya mateso yangu Yesu, naomba yachangie katika kufanya malipizi ya dhambi zangu kama zipo, au baba yangu au kaka yangu au dada yangu au kanisa. Anaunganisha mateso yake na mateso ya Yesu katika kumpenda na kumng'ang'ania. Anatamani sana afunguliwe milango ya mwili huu amuone mfalme. Mtakatifu Paulo naye vile vile tunasoma katika Wafilipi 1:21 na kuendelea. Ameishi muungano na Yesu baada ya kuongoka. Wacha kabisa. Baada ya kuongoka, wacha kabisa. Muungano aliofikia Mtakatifu Paulo na Yesu ulikuwa ajabu sana. Hata akawa anatamka bila kubabaisha maneno. Wafilipi 1:21, kwangu mimi kuishi ni Kristo. Yaani kama ninaishi ni Kristo anaishi. Sasa mtu wa namna hiyo ataogopaje sasa kufa ili akakutana na yule ambaye tayari anaishi naye? Hapa naongeza kusema na kufa ni faida, katika maana kwamba navua sasa mahangaiko ya ulimwengu wa machozi, nikafutwe machozi na Bwana. Na kufa ni faida, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa hata sijui nichague lipi, nichague kufa au nichague kuendelea kuishi ili Kristo aendelee kuishi na nyinyi. Na anasema kwamba mimi kuendelea kuishi hapa duniani faida ni kwenu nyinyi waumini wangu ambao nawaimarisha katika imani, mzidi kuungana na Kristo ili siku itakapofunuliwa ile ya mwisho muweze kumpokea Bwana. Ila isingekuwa nyinyi kuwasaidia, natamani sana kuacha maisha haya nikakae na Bwana milele. Mtu wa namna hiyo aliyeisha ameshikana na Bwana, inapofika siku anaona kabisa sasa naondoka, ni siku ya furaha ya vigelegele, akakae na Bwana. Hii ndiyo neema ya kifo chema, muungano na Kristo. Lakini Paulo hakusema tu hapo jinsi alivyojisikia kwamba ameshibana na Yesu. Katika Wagalatia 2:19 mpaka 20 anasemaje? Kwamba mimi utu wangu wa kale umesulubiwa pamoja na Kristo msalabani, na sasa naishi si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Sasa mtu wa namna hiyo unapomwambia aende kwa Yesu akamuone bila chenga, atababaika nini? Na ndio maana alipoona kabisa Papa anaenda kufa sasa kwa kukatwa kichwa, Timotheo wa pili sura 7 sura 4 aya 7 anasemaje? Kwamba sasa wakati wa kumiminwa kwangu umekaribia. Wakati wa kumiminwa umekaribia. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, na sasa nasubiri kuvikwa taji ya utukufu. Na sio mimi tu, lakini na wote ambao wanaishi maisha yao katika muungano na Kristo, nao watapata taji hiyo. Hiyo ndiyo neema ya kifo chema. Neema ya kifo chema ni kufa katika muungano na Kristo. Lakini sasa huku kufa ukiwa umeungana na Kristo sio kwa kubahatisha, bahati nasibu, kwamba labda nitabahatisha wakati wa kufa nife katika hali ya neema ya utakaso, niombe Mungu anisaidie niishi hovyo hovyo, lakini nipate neema ya kufa kifo chema. Wakati nakaribia kufa, basi niungame niende mbinguni. Niishi tu ninavyotaka, ila Mungu nisaidie wakati wa kufa nisife katika hali ya dhambi.
Sasa najiuliza, huyo ambaye alimkataa Yesu kumfurahia alipokuwa hapa duniani, anatamani akaishi naye milele, yule ambaye hakumpenda, yule ambaye moyo wake haukufurahia kuwa naye, sasa akakae naye milele, huyu ana akili ipi? Ule Yesu utakayemkuta mbinguni ana rangi tofauti na yule ambaye unamkataa leo. Kwamba tubahatishe, tuishi ovyo ovyo tunavyotaka, ila Mungu atusaidie tufe katika neema ya utakaso hata kidogo. Hayo si mafundisho ya Kanisa Katoliki. Neema ya utakaso unailinda siku zote, na ndiyo maana katika sala ya Salamu Maria tunamalizia, Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa. Sasa unaanza na sasa plus siku ya kufa, na sio siku, saa yenyewe ya kufa. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa, tubaki tumeungana na Bwana sasa. Lakini vile vile utakapokuja sasa mtihani wa kujaribiwa kukiwa giza na uzuri tulioona katika Yesu, tusipofuke. Mama tusaidie, tuombee. Itakapokuja sasa kengele inalia sasa twenda kwa Yesu, tusipofuke tena tukaona Yesu hafai tena, tunamuogopa. Hebu tuimarishe mama katika mapambano ya mwisho vile vile kama unavyotusaidia kupambana sasa hivi kubaki tumeungana na Kristo. Hiyo maana yake. Usijidanganye kusema kwamba mbingu ni nzuri baada ya kufa, kwamba Yesu ni mzuri baada ya kufa. Ila hapa dhambi ni nzuri kuliko Yesu. Kuungana na dhambi ni kutamu zaidi kuliko kuungana na Yesu hapa duniani. Ila tukifa sasa itakuwa vizuri sana kuungana na Yesu. Adili hiyo ya wajinga wasiojua chochote. Kwa sababu Yesu ni yule yule leo na jana hata milele, ni yule yule ambaye moyo wako hauvutiwi na chochote alichonacho Yesu. Sasa saa ya kufa utatamani kumwona Yesu vipi? Maana ndio neema yenyewe ya kifo chema. Natamani kuyaacha maisha haya niingie sasa maisha ya ukamilifu pamoja na Bwana Yesu, mpenzi wa moyo wangu ambaye nimemtamani kwa siku nyingi, nimuone alivyo. Sasa saa imefika. Zaburi ya 27 aya 4. Neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta maisha yangu yote, kupata fursa ya kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Neno moja tu nalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana milele. Kumbe sasa kujiandaa kwa kifo chema kunaanza siku ya ubatizo. Unapobatizwa inaanza kazi ya kufa vema. Unapohojiwa hapo, unamkataa shetani, unamkataa na mambo yake yote unakataa, na fahari zake zote unazikataa. Unamsadiki Yesu, unamsadiki Roho Mtakatifu, unamsadiki Mungu Baba, unamsadiki kanisa, nalisadiki ufufuko na usadiki, heri ya milele nasadiki. Na tembea sasa katika kutafuta hayo na kuyaacha haya ya zamani. Na ukishasema hivyo, Roho Mtakatifu anakuwekea ukuta kukusaidia usirudi nyuma kwa krisma kichwani. Ule mpako wa krisma unaitwa ukuta, kukuzuia usirudi nyuma tena kwa yale ambayo uliyakataa, ukawa mjinga kama mbwa anayekula matapiko yake, ukawa mjinga kama nguruwe wa kugaragara tena katika matope baada ya kuoshwa kwa damu ya Kristo. Unapakwa ukuta wa kuzuia kurudi nyuma, krisma takatifu. Ndiyo kufa kutayarisha kifo chema. Siku ya kipaimara unapakwa tena krisma, ukuta mwingine tena kukuimarisha uzidi kupambana katika maisha ya matakatifu bila kurudi nyuma, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kusonga mbele, kuihubiri Injili, kuishi Kikristo katika hali yoyote ile, ukuta wa upako mtakatifu wa kipaimara. Sio maisha legelege tu, nitasubiri nife kwa bahati nzuri.
Niende mbinguni. Siku hiyo nitatubu niungame mbinguni. Kufanya nini ambapo huja kuchuchumilia? Utamu wa kitu ni kukichuchumilia. Nitakipata lini hiki? Ni lini nitafika hapo? Na kweli utakapofika sasa, moyo unapasuka kwa furaha. Kile ambacho nimekichuchumilia hiki hapa sasa. Sasa kama kitu ambacho hujakihangaikia tukipewa, utafurahia vipi? Kuna mpako wa tatu unaoendana na matayarisho ya kufa vizuri, mpako wa sakramenti ya wagonjwa. Hiki kitabu hiki kinaitwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki, kinafundisha kwamba huo ni ukuta sasa wa mwisho kuzuia kabisa ile kazi njema yote uliyoifanya tangu kubatizwa mpaka sasa, dakika ya kwenda kabisa, milango imefunguka kuingia mbinguni, isiharibiwe na majaribu yoyote yale. Ukuta unawekwa na padri na kuhani. Kazi njema, mtungi usivunjikie mlangoni. Mungu azuie kabisa yale mema ambayo umeyahangaikia yasije sasa yakaharibiwa na jaribu tu la kufa. Ndio muhuri wa mwisho, wewe ni wa Mungu. Kifo chema hutayarishwa tangu ubatizo mpaka siku ya kupumua pumzi ya mwisho. Sio nyinyi mnavyofikiri kwamba unaweza ukaishi tu katika dhambi unavyotaka, afu itakuwa bahati nzuri siku moja unaungama unaenda mbinguni. Sasa unasali nini? Maria Mtakatifu Mungu tuombee sisi wakosefu. Sasa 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 ndio inayotengeneza kesho. Katika sheria za kanisa, sisi wahudumu wa kanisa tunaongozwa kuwasaidia watu wanaokaribia kufa kwa sakramenti ya mpako, ukuta wa mwisho, kuzuia yale mema ambayo tumeyalinda kwa muda mrefu yasiharibike. Kuna mwongozo wa kufuata. Moja, mtu yeyote asipakwe mafuta matakatifu endapo hakuomba yeye. Isije ikaonekana mtu sasa anaelekea kufa katika vipimo vyetu vya kibinadamu, alafu mmoja mlazimishe kupokea sakramenti za kanisa. Kazi ya ndugu na jamaa wa mgonjwa anayeelekea kufa ni kumshawishi yeye aombe kwa hiari yake kuja kuimarishwa na Roho Mtakatifu kwa mpako wa wagonjwa, kwa sababu hilo ndio linafungua sasa neema ya Mungu na baraka. Baraka haziji kutoka kwa mwingine, ni wewe wengine kukushawishi ufunguke, sio kukulazimisha. Padri atakuja apoteze tu mafuta matakatifu yale, ni kutupia Mungu matakatifu ya Mungu, kwa sababu amejifunga, hana haja na Yesu. Alafu wewe unafikiri kwamba sasa umlazimishe kumpokea Yesu, wakati wa maisha yake yote hakuonyesha hamu ya kuwa na Yesu, na sasa hawezi hata kujimudu yeye mwenyewe, ndio unamlazimisha padri aje ampake mafuta ya kazi gani? Yesu alichagua kwa adui yake, aheshimiwe uchaguzi wake, uchaguzi wa mtu uheshimiwe. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu huheshimu uchaguzi wa mtu yeyote yule. Mtu ukiamua kwenda motoni, Mungu hakulazimishi. Sababu gani unataka kumlazimisha mtu aliyeamua kwenda motoni kwa kufikiri kwamba kipakwa mafuta bila hiari yake ataenda mbinguni? Unapotoka sana, unapotoka sana. Wewe ni mwenye enzi kuliko Mungu asiyetulazimisha sisi kwenda mbinguni. Ndio wewe unataka kumlazimisha ndugu yako kwenda mbinguni kwa kitu rahisi rahisi tu cha kwenda kupakwa mafuta anaenda na mbinguni. Maisha yake yote amemkataa Yesu. Kinyume chake ni kweli tunavyoongozwa na sheria ya kanisa kwamba Mkristo ambaye maisha yake daima yalionekana kumpenda Yesu na kutamani kuishi naye milele siku moja, ikitokea Akaugua, akafunga kauli, huwezi hata kumuuliza tumuite padri tusimuite, hawezi kusema. Lakini maisha yake yote alikuwa anakomunika, alikuwa anashiriki masakramenti, alikuwa anaungama. Huyu hakuna haja ya kusita padri kumhudumia hata kama hasemi, pakwe mafuta, kwa sababu kwa maisha yake ameshasema namhitaji Yesu alisaidie kufika mbinguni. Ameshasema. Unahitaji kusikia namna gani? Na yule mwingine alishasema katika maisha, simtaki Yesu. Heshimu uamuzi wa mtu. Hata kama amekata kauli, padri atakwenda kumpelekea mpako wa ugonjwa, kwa sababu maisha yake yote yalikwenda kwa Yesu. Na tunaambiwa kwamba mgonjwa hata kama amezidiwa namna gani, sikio ndio la mwisho kufa. Atapata faraja kubwa sana kufika pale, anasikia pale anaongea habari na kupaka mpako kwa mgonjwa. Kama kuna chochote kinachoweza kuzuia sasa kufika kwa Mungu kiondoke, na kupa na rehema kamili kuna upeo kwa uwezo wa kanisa, malipizi yote sasa yafutwe. Anakufa katika amani ya ajabu sana bila kusema neno. Maisha yake yamesema nampenda Yesu. Na sheria inaongeza hivi: mtu yeyote aliyeishi hadharani katika dhambi asipewe huduma ya sakramenti ya ugonjwa. Amekuwa mkaidi mpaka mwisho, akiishi wazi wazi katika dhambi, asipate mpako wa ugonjwa, afe hivyo hivyo alivyoamua kuishi. Alikataa kutubu kabisa mpaka mwisho, asipokee sakramenti ya mpako. Ndivyo tunavyoelekezwa. Mtu ameshupaa kabisa kuishi kana kwamba Mungu hayupo, anatenda dhambi tu, kifua mbele, wazi wazi. Huyu asipewe mpako, afe hivyo hivyo. Kanisa ya Kanisa Katoliki namba 1007 inasema hivi. Nachotaka kukuambia ni nini? Neema ya kifo chema sio kitu cha kubahatisha dakika za mwisho. Ni sasa na saa ya kufa kwetu. Sasa na saa ya kufa kwetu ni jambo la kesheni kila wakati, hamjui siku wala saa. Mathayo 25:1 mpaka 13. Kesheni ni kukeshea wokovu. Ndiyo namna ya kutengeneza kifo chema kama kina Mtakatifu Francis, Teresa wa Mtoto Yesu. Maisha yake yote, nifanyeje nimpendeze Yesu? Mimi ni mgonjwa mgonjwa tu, siwezi kufanya makubwa sana, lakini naweza kuchuma kaua haka nikakaweka mbele ya mpenzi wangu Yesu. Mimi ni mgonjwa mgonjwa mdhaifu dhaifu, lakini naweza kuosha vyombo vya watawa wenzangu nikasaidia kazi. Mimi ni mdogo mdogo hivi, sina nguvu za kwenda popote pale, naweza nikaenda kwenye tabernakulo nikaongea na Bwana Yesu, nikaiombea kanisa. Hivyo ndio yani mtu anajimimina mpaka dakika ya mwisho kulingana na maweza yake. Mimi mdhaifu dhaifu, sina nguvu ya kufanya makubwa sana, lakini nilicho nacho nakitoa chote. Yaani Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu katika unasoma njia yake ya mambo madogo ni kama njia ya yule mama mjane aliyetoa senti 2 akasifiwa na Yesu kuliko aliyotoa mamilioni, kwa sababu hicho ndicho alichokuwa anaweza kutoa, asingeweza kutoa zaidi. Mtakatifu Teresa anasifiwa kwa mambo madogo madogo, sio kwa sababu mambo madogo madogo yana maana kuliko makubwa, ila kwa sababu ndiyo aliyoweza na akayafanya yote kwa upendo wote, kwa nguvu zote, bila kujibakiza, kuyafanya yale aliyoweza katika unyonge wake. Akakesha anatafuta kifo chema na akakipata. Nimekwambia hivi, siku saa ya kufa sio ya kuchezea. Napokuja majaribu ya kufa, hata Ayubu alitikisika sana. Usema tu alikuwa mtu wa imani sana, alitikisika sana. Kitisho cha kifo ni kitisho kikubwa kuliko vitisho vyote. Ukiona kanisa linatuambia tusali kila wakati saa ya kufa, ujue mtihani mgumu kuliko wote ni kitisho cha kufa. Sasa ili tusitishike, tujiandae. Tuone kwamba kifo kinafungua mlango wa maisha mazuri zaidi. Unapunguza ile hofu, lakini pamoja na neema ya sakramenti, weke ukuta usivuke Ukaruka uzima wa milele ukaingia kwenye kifo, kifo chema. Kwa hiyo msiwadanganye watoto wenu kwamba mtarekebisha baadaye. Wadumu katika dhambi. Mtu wa namna hiyo akikata kauli katika hali hiyo, mwiko kumhudumia, kwa sababu katika maisha yako amesema kwa herufi kubwa, sitaki maisha ya Kikristo. Tarekebisha baadaye, sasa hivi ni mwendo wa kutenda dhambi, afu anakata kauli. Mkimbilieni padri aje, mpako haupo. Tunakatazwa na kanisa kumhudumia mtu wa namna hiyo. Hakuna atakayeweza kukuhudumia katika hali hiyo. Lakini ninyi mmehalalisha na kuambia kabisa watoto wenu, nendeni mkazini, alafu baada ya mwaka au miaka mitano mtarekebisha baadaye, mradi mmenipa mahari, nimekula mahari. Sasa nendeni mkazini huko, mtakapochoka mtakuja mvae chandarua na vipande vya nguo vinaitwa suti na kataitai, mnakuja sasa mnashangilia, ana meremeta mzinzi huyo, ana mere, alafu naenda ukumbini kula mizoga ya bata na ng'ombe. Yaani kama Mungu alishakufa katika mioyo ya Wakristo. Nimesema hivi, ikitokea mtu unayeishi kimabavu katika dhambi kwa makusudi, hutaki kutubu, ukakata kauli, hakuna atakayenyosha mkono wako kusaidia, hata kama hujafa, kwa sababu hujaonyesha kutubu. Katika Mathayo 12:32 imeandikwa, dhambi zote watendazo wanadamu, hata kufuru dhidi ya Mungu, wanaweza kusamehewa ikiwa watatubu. Ila kuna dhambi moja tu haisameheki, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa ni ipi hiyo? Hiki kitabu hiki Katekisimu ya Kanisa Katoliki kinafafanua Mathayo 12:32 kwamba katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1864, hii dhambi anayosema Yesu ya kutosameheka wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao ni dhambi ya kushupaa, kukataa kushupaa katika dhambi. Ukikataa kutubu mpaka unafunga kauli, hii haisameheki. Hata wakuombee misa 1000 haiwezi kusameheka. Umekataa kutubu mpaka kufa. Hii ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu moja kwa moja, haina msamaha wala duniani wala baada ya maisha hapa duniani. Lakini sasa ubaya, haya maneno tumepewa na kanisa, tunasema kama kasuku tu. Mama wa Mungu tuombee sasa na saa ya sasa, yani maisha yanaanza sasa, maisha ya kimbingu yanaanza sasa, ushirika na Yesu unaanza sasa, alafu unaendelea katika ukamilifu wake baada ya kufa. Hili mbona hatusemi? Kaya tafakari yaliyosemwa 1864 ile kuhusu uwezo wa mpako mtakatifu na sakramenti za mpako tangu ubatizo, kipaimara na mpako wa ugonjwa, iko katika namba 1523. Mambo mazito sana yameelezwa hapo yanayoashiria ni maisha endelevu. Sidanganyike, fundisha upuzi tu, mafundisho ya mitaani, mnaacha mafundisho ya kanisa haya hapa, mafundisho ya uongo. Lakini myakumbuka neno yaliyosema Mungu katika Wagalatia 1:6 na kuendelea, yeyote yule atakayefundisha mafundisho kinyume na mitume walivyofundisha, na awe amelaaniwa, hata kama ni nani. Msisahau maneno, fundisheni yaliyoko humu, ambayo ni ufafanuzi wa maandiko matakatifu. Mtakatifu Jerome aliyaenzi sana maandiko matakatifu kwa sababu ni nuru ya macho yetu, mwanga katika njia yetu tunaposafiri kwenda mbinguni. Maandiko matakatifu pengine ni magumu kuelewa, kanisa likayafafanua. Basi tumuombe Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu pamoja na Mtakatifu Jerome ambayo kanisa linamwenzi leo kwa upendo wake kwa neno la Mungu.
Hata Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu ni neno la Mungu alilipenda. Neno la Mungu si ndio Yesu mwenyewe? Akajimimina mpaka kutoa senti ya mwisho kadiri alivyokuwa nacho, kama yule mama mjane katika unyonge wake, kila alichokuwa nacho kinaonekana cha kinyonge kinyonge, lakini kimetolewa katika upendo mkubwa na kwa bila kujibakiza, kikawa ni sadaka kubwa. Hata kanisa likamweka kuwa msimamizi wa misionari zote katika kanisa, kwa sababu ya upendo wake kwa Yesu, kwa sababu ya tamaa yake ya watu waokoke. Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, somo letu atuombe, na huyu mwamba mwingine Mtakatifu Jerome aliyefanya kazi nzuri sana kusaidia kuyaelewa maandiko matakatifu, atuombee tutembee katika nuru ya neno la Mungu, tusimame hata tukijaribiwa kama Ayubu, wima mpaka dakika kata roho, tumebaki tumeshikana na Yesu.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe Manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.